Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma.
Habari mtu wangu, karibu kwa channel yangu ipenda la Janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipenda Janja ya Kill M Sport ama Kill News, sio? Channel hii hapa ipo special tu kwa ajili ya kuletea habari zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Hivyo basi nikushukuru sana kwa ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa, kama bado ni wakati wako sasa. Hapo chini ya video yako kuna maandishi hayo, maandishi yaliyoandikwa neno subscribe. Tafadhali kama maandishi hapo, click mara moja, kisha washa kengele inatokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa kinoma na sio? Kama tunafahamu sasa hivi tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Sasa ni ile kipindi tunasema kuwa ni zamu la vilabu kuonesha jeuri ya fedha, usio lamu, yani ni ile kipindi unakuta labda mchezaji huyu hapa anahusishwa na klabu hii hapa, klabu hii hapa inahusishwa na mchezaji huyu. Unaambiwa hivi, mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji ameamua rasmi kuingia benki na kutoa pesa kwa ajili ya kufanya usajili wa maana katika klabu hiyo hapo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikisema Simba, misimu mitatu mingapi hapo nyuma Simba wamekuwa na matokeo mabaya sana ambayo sio ya kufurahisha. Msimu wa 23-24 klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilimaliza ligi katika nafasi ya tatu. Hivyo basi kuelekea msimu wa 2024-2025 Simba wameamua kufanya usajili wa maana ili kurudisha ile heshima yao ambayo ilipitia takriban miaka mitatu. Hivyo basi Simba wameamua kumsajili striker ambaye anakipiga katika klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast na ni raia wa Guinea Bissau, sio Mamadou Conde, au sio, anahitajika na klabu ya Simba, au sio? Na hiyo hapo ni habari ambayo imefikia muda huu hapa katika channel yetu hii ya Simba TV ama Kill M Sport. Hivi ndivyo basi, kama Mohamed Dewji anaweza akatoa hizo pesa, tukamwona mchezaji huyu hapa Mamadou Conde akiwatumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hakikisha tayari umesha subscribe katika channel yako hii pendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Kufanyia hivyo utakuwa umetisha.